Mbeya. Kwanza tutambue changamoto zipo, na kwa kuwa changamoto zipo, tusikae kimya. Zinatuimarisha na kutufanya tutoke mbele, tupambane. Kwa hiyo niseme tu, these challenges are always there and you are supposed to stand and fight against it. Kipekee tunatakiwa tunyanyuke katika hali ya kuwa chanya katika majukumu yetu. Tuondoshe fikra ambazo zina uhasi ndani yake, ambazo zitakwamisha tusifikie ndoto zetu. Lakini tuamini na tujiamini katika tunayoyafanya. Ukijiamini ni nguzo pekee ya kufanya matokeo yawe mazuri. Tuwe wabunifu, lakini hakuna chochote ambacho ni kirahisi. Kikubwa tusikate tamaa. Tufanye kazi kwa juhudi kama mabinti wa Kitanzania na hususan mabinti kutoka hapa Mbeya, na tusifanye kazi tu kwa juhudi bila kumtanguliza Mungu. Tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila hatua tunayoifanya. Tukumbuke ya kwamba maisha hayatabiriki, kwa hiyo tujiandae wakati wote, na hakuna yeyote atatoka nje kukusaidia. Msaada unaanza na wewe hapo uliposimama. Lakini yote hayo yanaenda sambamba na kuwa na confidence ndani ya mioyo yetu. Tujitahidi tuwe na confidence, lakini tukumbuke kwamba tunapokuwa tukifanya mambo ambayo yanajenga jamii yetu, mambo ambayo yanahuisha aidha katika nyanja tofauti tofauti kupelekea jamii yetu ikakua, tuhakikishe kwamba tunakuwa tunaondosha uoga ndani yetu, na hiyo ni kutokana na confidence tuliyoivisha mioyo yetu. Tuendelee kuwa ni watu wa kujali. Kitu chochote kinachokuja mbele yako kipe kipaumbele, lakini ujue namna ya kukiendea katika kuhakikisha kwamba haufuniki priorities nyingine. Kitu kingine cha muhimu ni kuamini kwamba ukweli ndio jambo sahihi, na ukweli huo utatokana na nidhamu uliyojijengea siku zote. Cha msingi na cha muhimu, mabinti wenzangu wa hapa jiji la Mbeya, tutunze sana afya, lakini katika afya tuhakikishe kwamba tunatunza afya zetu za akili. Athari inayotokana na matumizi ya mitandao ya kijamii nzuri tunaipa kipaumbele, hususan kuyasema mema na mazuri yanayofanywa na serikali zetu mbili sikivu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwanamama shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Muungano oye! Sisi Umoja wa Vijana tumekubali kwamba ndio gurudumu la kuleta mabadiliko ndani ya jamii yetu, lakini hakuna jamii itabadilika bila ya kuwa na vijana wa kike, mabinti au wanawake shupavu wa kuyaleta hayo mabadiliko. Kwa ni waombe na ni wanasihi, tuendelee kuwa changing agent katika maeneo yetu, tuendelee kuwa inspire na kuwa motivate walioko nyuma yetu, ili wapate kupenya katika vyombo tofauti tofauti na nafasi za maamuzi ndani ya jamii zetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia na kwa umuhimu, wengi ambao nimewaona hapa kwa asilimia kubwa ni vijana wasomi. Seneti oye! Wana seneti niwaone, seneti oye! Mwanzo niliwaona kwa wingi, na saa zangu kwenu ni kwamba tujikite kufanya tafiti. Wanasema no research no right, no research no right to speak. Niwaombe sana tufanye tafiti, hususan vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tukumbuke kilichopo mbele yetu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi ndio wa mwanzo, tunapaswa tujue eneo hili nani anakubalika kwa kiwango gani, na ushindi kama unalegalega, kitu gani kifanyike ili usifike wakati tukashindwa kuzipata kura za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana tufanye tafiti, na mwisho wa siku tutaendelea kukifanya Chama cha Mapinduzi kupitia katiba yake ibara ya 5 kitoto cha kwanza kinachotuambia ushindi kwetu ni lazima. Lakini yote hayo sisi ndio jeshi la chama, na vijana hususan vijana na mabinti hawa wa kike na wanawake ndani ya jamii zetu watapelekea ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa niwaombe kwamba ninaenda kumleta mgeni rasmi mbele ya hadhara hii. Nafahamu mnayo kiu ya kumsikiliza. Atakapokuwa anakuja hapa, shangwe, nderemo, vifijo.